Kuna swali niliulizwa na mfuatiliaji wangu kwamba amefanya punyeto kwa muda mrefu sana, amejichua kwa muda mrefu sana, ni mwanaume na imefika wakati sasa maumbile yake kwamba hata yakisimama yanakuwa yanasimama kidogo, alafu pia yanakuwa yanalegea, na wakati mwingine anashindwa kusimamisha kabisa pale anapokuwa na mwanamke, na wakati mwingine anakuwa anaishia kujimwagia au kujichafua katika zile hatua za awali kabisa za kukutana na mwenzi wake. Sasa nataka nizungumze hili swala kwanza. Kwanza hapo kwenye hii swala la kujichua. Kuna hii tabia ya baadhi ya vijana kuhamasisha watu kuweza kujichua au kuweza kufanya masturbation, wakiamini kwamba ni kitendo ambacho ni salama, ambacho kinawasaidia kuweza kuepuka uzinzi au uasherati. Lakini swala la kujichua pamoja na kuangalia picha chafu ni swala ambalo linaharibu sana akili, na ni swala ambalo linapunguza sana uwezo wa mwanaume kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo usitumie sababu yoyote ile kuweza kuwashawishi watu wengine kwamba hiki kitu kinafanya hakina madhara. Unaweza ukawa umefanya kwa muda na bado hujaona madhara yoyote mabaya, lakini nikwambie madhara yako njiani na mengine tayari unayapata, lakini huoni kama ni madhara, kwa sababu kwa kufanya kitendo kama hicho, kujichua na kuangalia picha mbaya, inasababisha mwanaume muda wote unakuwa unawaza kuhusiana na ngono. Sasa tunatengeneza taifa la aina gani? Taifa ambalo muda wote wanawaza ngono, muda wote wanawaza ngono, muda wote wanawaza ngono. Utafanya kazi saa ngapi? Utakuwa na muda saa ngapi wa kuwa na mawazo ambayo ni ya ubunifu, mawazo ambayo yatakusaidia kuweza kufanya kazi? Kwa hiyo maana yake tunakuwa tunajirudisha nyuma kimaendeleo sisi wenyewe binafsi kama vijana, lakini pia tunarudisha nyuma jamii yetu katika maendeleo, kwa sababu muda wote tunawaza mavitu ambavyo hayana maana wala hayana msingi sana kwenye maisha yetu. Ni kweli unyumba ni kitu cha muhimu, lakini sio kwa kiwango hicho ambacho tunakipromote. Kitendo hiki ni kibaya, jitahidi kadri ambavyo inawezekana kutoka huko. Na madhara mengine ni kama haya ambayo wenzetu wanakuwa wanayapata. Usisubiri mpaka iwe wewe. Hebu amua kuanza kufanya hivyo sasa hivi. Sasa lakini pamoja na hayo yote, madhara haya kwa mfano ambayo ameeleza ndugu yetu hapa, sio kwamba ni madhara ambayo lazima yawe yametokana na kitendo cha kujichua. Kwa sababu kumbuka, haya madhara ambayo amesema yanaweza yakawa na vyanzo vingine ambavyo nitajaribu kuvizungumza hapa kwa ufupi. Sasa unaweza ukajichua kwa muda wa mwezi mmoja ukapata madhara. Unaweza ukajichua, mwingine akajichua labda kwa miezi 5, mwingine miaka 2, mwingine miaka 10 ndio akaja kuona madhara. Lakini vyote hivi, haya ni yale madhara ambayo huwa tunaweza tukayasema kwamba nimepata madhara. Lakini kuna yale madhara mengine madogo madogo ambayo yanaweza yakawa na kutokea. Kwa mfano, unaweza ukakaa siku nzima kwa sababu umejichua, unaweza ukakaa siku nzima hauna mudi ya kufanya kazi. Haya ni madhara ambayo yanakuwa yametokea, lakini wewe huwezi ukaya notice kwa sababu swala la kutokufanya kazi siku nzima kwako unaweza lisiwe jambo la muhimu sana, lakini ni jambo la muhimu ambalo unataka kulifahamu. Au unaweza ukawa unaishi maisha ambayo yana hatia. Yaani muda wote unawaza hatia, hatia. Unawaza kama kuna kitu umeharibu, kuna kitu umefanya vibaya, kitu kama hicho kinakufanya unakuwa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo kitu hiyo nayo pia ni madhara ambayo yanatokea kila siku, kila mara unapokuwa ukifanya. Kwa hiyo usisubiri mpaka haya matokeo mabaya ambayo yanaweza kutokea kwenye unyumba hapo baadaye, na kuyaona kwamba ndio madhara, lakini yale mengine ukayapotezea. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba sio kitendo kizuri, lakini sio kwamba madhara yote ambayo yanatokana kwa sababu ya kujichua, madhara yote ambayo yanatokana kwenye mambo ya unyumba yanakuwa yametokana na swala la kujichua. Kuna mambo mengine ni ya kisaikolojia. Kwa mfano, vijana wengi au tuseme mwanaume yoyote ambaye anakuwa hana uzoefu wa tendo la ndoa, yani kwamba ni mgeni katika swala la mambo ya unyumba, Ni kawaida ya mwili kuweza kujitengenezea mfumo ambao unalinda. Yaani wakati wote unapokwenda kufanya kitu ambacho ni kigeni, kitu ambacho hujawahi kufanya au kitu ambacho huna uzoefu nacho, utaanza kuhisi kama kuna hali fulani hivi ya uoga au hali fulani hivi ya wasiwasi. Ni vile vile kwa mfano hata mtu ambaye hajazoea kuongea labda tuseme mbele za watu. Mara ya kwanza anapokwenda kuongea mbele za watu ataona kuna hali fulani hivi ya wasiwasi inakuja moyoni.
Kuna hali fulani hivi ya uoga. Unaweza ukasahau mpaka maneno, ukasahau, ukashindwa hata kuongea kwa sababu uko mbele za watu. Na sio kwamba ulivyoshindwa kuongea ni kwa sababu hauwezi kuongea au labda kwa sababu akili yako haiko sawa. Hapana. Ni kwa sababu ya ile psychology, ile saikolojia yako ya kichwani, kwamba kuna hali fulani ya uoga imeingia, imeblock ule uwezo wako wa kuongea. Kwa hiyo ni hivyo hivyo hata pia unapokwenda kwenye mambo ya unyumba, kuna hali hiyo ya hali fulani ya uoga au wasiwasi. Unaweza ukaijua au usiijue, lakini hiyo hali huwa inakuwepo. Na hiyo hali ikiwepo ni kama vile inazima umeme. Inazima umeme ule ambao unafanya wewe uweze kufanya mambo ya unyumba vizuri. Na hivyo inasababisha mambo haya yanaweza yakatokea. Swala la kusimamisha kidogo au kusimamisha uume, unaweza ukashinda kabisa ukasimama, usisimame kabisa. Lakini ukitoka pale baadaye unajikuta uko vizuri. Lakini tu ukiwa katika yale mazingira huwezi kufanya vizuri. Ni kwa sababu inawezekana ni hiyo hali ya uoga, hali ya wasiwasi ambayo inakuja kutokana na kwamba hauna uzoefu katika hilo swala. Na kuhusiana na hichi kitendo cha kujimwagia kabla hata hujaanza kulima shamba, ndio unaanza kwanza kuandaa shamba alafu unajikuta umejichafua. Ni inaweza ikawa ni hali ya kawaida au inaweza ikawa hali sio ya kawaida. Kwa sababu kumbuka kuna maji maji aina tatu ambayo huwa mara nyingi inaweza yakakutoka. Kwamba inawezekana ikawa ni maji maji yale ya kwanza kabisa yale, inaweza ikawa ni kweli ni yale maji yanahusiana kabisa na kufika, au inaweza ikawa ni yale maji tu ambayo kwa sababu ya uoga na kale fulani ka wasiwasi. Hivyo umewahi kuona mtu anajichafua hata akiwa anaogopa sana, labda ameona kitu kinamtisha anaogopa sana. Au kuna wengine huwa wanajichafua hata wakiwa kwenye mtihani. Kwa mfano nimewahi kuona mtu kwenye mtihani wa hesabu akajichafua kwa sababu ile hali ya uoga, hayo maji yakatoka. Kwa hiyo yapo maji kama ya aina tatu. Kwa sasa inaweza ni vizuri sasa ukaweza kuweza kuyatofautisha yale maji yote ya aina tatu, ujue yapi yanakutoka na kwa nini yamekutoka. Kwa hiyo inaweza ikawa ni hali ya kawaida au inaweza ikawa hali ambayo sio ya kawaida. Kwa hivyo ni kitu gani ambacho unatakiwa kufanya ili sasa uweze kupambana na hali kama hii? Kitu cha kwanza, kama bado unafanya huu mchezo wa kujichua au unaangalia video chafu, ni vizuri ukaacha. Yaani jitahidi kwa gharama yoyote uweze kuacha. Na nikisema kujichua, zipo za aina, kujichua kwa aina nyingi sana, lakini kwa aina zote ni vizuri ukaacha. Na hizi video chafu na picha za Instagram hizo waga unaangalia, kuna hizo hata pia hizi video za muziki, kuna video za muziki ambazo yani zina promote ngono ngono ngono. Hakuna vitu vya maana ambavyo vinaimbwa. Ni ngono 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 ngono. Hivi vyote vinajenga akili yako, vinakutengenezea hali ambayo sio ya kawaida, ambayo inakufanya unaweza usifanye vizuri. Kwa hiyo mazingira yoyote ambayo yanakufanya usisimke bila sababu za msingi, ni vizuri ukayaepuka. Inaweza kuwa ni wewe mwenyewe kufanya au kuangalia hizo picha au video. Jitahidi kwa namna yoyote ile. Kama unashindwa kwa kweli, naomba tuwasiliane ili uweze kupata nafasi ya kupata mbinu zingine za kukusaidia kuweza kuacha. Lakini jitahidi, jitahidi, jitahidi. Muombe pia na Mungu akusaidie ili uweze kuacha, kwa sababu ni kitu cha muhimu sana. Na kuhusiana na issue ya kusimama kidogo, kulegea, utafanya hili zoezi ambalo na kutumia link hapa kwenye maelezo chini. Hili zoezi ni zoezi ambalo limewasaidia watu wengi kama ambavyo unaona. Kama inaweza ikawa kama sio issue ya mambo ya saikolojia, itakusaidia kuweza kuimarisha zaidi ili maumbile yasiweze kusimama legelege. Na ukifanya hili zoezi kwa uaminifu kabisa, ninaamini kwamba utafika sehemu nzuri, itakusaidia kuweza kuimarisha. Na kutosimamisha unapokuwa na mwanamke, hili ni swala la saikolojia. Sasa kuhusiana na mambo ya saikolojia na mambo mengine ya kuimarisha na nini na vitu kama hivyo, unaweza ukajifunza kwenye kozi yangu. Kuna kozi moja ambayo kwa sasa hivi ina masaa 3. Ni kozi ambayo nimerekodi audio ambazo unaweza ukazisikiliza kwa ni masomo kama 10 na kitu hivi ambayo unaweza ukayasikiliza yakakusaidia kuweza kujenga kisaikolojia, ukajua nikitokea kitu gani unatakiwa kufanya kitu gani, mambo gani ya kiufundi ambayo unatakiwa kuyajua, kwa sababu wakati mwingine unakuwa sio kwamba unaumwa, ila tu ni mambo fulani ya kiufundi ambayo hauyajui. Kwa hiyo hii kozi inaweza ikakusaidia. Kwa hiyo kama ukihitaji unaweza ukaniandikia ujumbe private, namba yangu hiyo, 0767 759137, namba ni ile ile, alafu nitakutumia kwa utaratibu ambao nitakuelekeza. Alafu kuhusiana na nadhani mambo yote nimeyazungumzia kwamba jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya. Kwa hiyo kumbuka kwamba acha kwanza vitu hivyo ambavyo ni sio salama kuvifanya, ambavyo vinakuharibu, lakini pia fanya hilo zoezi ambalo nimekutumia linki hapa kwenye maelezo. Alafu kitu kingine, jifunze jinsi gani ambavyo unatakiwa kufanya wewe kama kijana kuweza kuijenga saikolojia yako. Muda wote sio wa kuwaza ngono. Kuna muda mkubwa sana ambao unatakiwa kutumika kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo usijiweke katika mazingira ya vishawishi vya kuwazawaza vitu ambavyo havikusaidii kwa lolote kwenye maisha yako. Kwa hiyo naamini umejifunza hapo. Kama kuna sehemu labda hujaelewa au unataka kufafanuzi zaidi, unaweza ukauliza hapo chini kwenye comments, au unaweza ukanitafuta kwa namba yangu ya simu hiyo, na Mungu akubariki.